Qala Alkhazin, amesema mwanawachuoni Alkhazin, wadamdamatu, hili neno alilotumia Allah hapa, fadamdama alaihim, addamdamatu, neno damdam, halakum bistisalin, ni kuangamiza kwa umoja, kwa ujumla, habakishwi mtu, wamehilikishwa wote kwa ujumla, taifa kama taifa likateketea lote. Walmaana, na maana aliyokusudia Allah, atbaqa alaihim aladhabu tabqan, adhabu iliwaangukia totally. Falam yaltafit minhum ahadun, falam yanfalit minhum ahadun, hakuwachwa hakusazwa hata mmoja. Wakorofi wote na watoto wao na familia zao wote wakaangamia. Fasawaha, yani Allah kaweka sawa, kamaliza kila kitu, kateketeza taifa zima, akawamaliza wote, hakubakisha hata mmoja. Yani fasawaha baina alqabilati fil uqubati, Allah amesafisha kabila nzima ya Thamud akaiweka kwenye adhabu. Falam yaflit minhum ahadun, hakuponyoka hata mmoja, kwamba fulani alikuwa nje ya nchi au alikuwa yuko shambani kwake kasalimika. Hakusalimika hata mmoja. La saghirun wala kabirun, sio mtoto wala sio mtu mzima, wote waliangamizwa. Wala ghaniyun wala faqirun, wala haikuzingatiwa tajiri au fakiri, kwamba huyu fakiri hana tatizo, hana kosa, mbakisheni. Wote waliangamizwa. Wala yakhafu uqbaha. Sura mwisho imemalizia na maneno hayo, wala yakhafu uqbaha. Mtu anaweza akawa anajiuliza maswali, halafu kuna mambo katika jawabu za maswali yake yakawa yanamtisha. Rais hujivuna, kinachomfanya ajivune ni kwamba yeye yuko juu, chini yake kuna mabojole anayafanya yanavyotaka. Sasa hawezi kusema naangamiza watu wote wa taifa zima, sasa yeye atabaki kuwa rais wa nani? Kile kiburi chake kitakaa juu ya nani? Lazima wabakie wengine. Hata Firauni katika operation yake ya kuchinja watoto wa Kiyahudi, si mwisho alipelekewa maombi na watu wake wa Kibti, wakaambia mzee, tunaona hii sheria kidogo irekebishwe ya kuchinja chinja hawa watoto wa Kiyahudi. Hawa ndo vibarua wetu, ndo wanaofanya kazi ngumu ngumu humu, wanaisha hawa wazee wao wanakufa, watoto wanaozaliwa tunachinja, wataisha, tutamtuma nani? Hizi kazi hizi za kusafisha mitaro, za kubeba beba zege, mawe mawe, nani atabeba nani? Na walikuwa wale watu classified. Kuna daraja la watawala na kuna daraja la watawaliwa Wakipti wenyewe, halafu kuna daraja la hawa waliokuwa wanawafanya watumwa wao wa Kiyahudi. Sasa hawa wanaisha, mzee, hizi kazi hizi atafanya nani? Wakipti wenyewe hawafanyi kazi zile wanazofanya hawa. Wasema basi tutafanya kwa awamu, mwaka mmoja tutaua, mwaka wa pili tunabakisha, angalau wazaliane zaliane kidogo, tupate vibarua. Kwa hiyo walikuwa wanaogopea hawa watu kuisha, japo hawawapendi, lakini wana umuhimu wao kwenye masala fulani. Kwa hiyo kuna mambo anaweza akafanya mbabe wa kidunia, lakini akajiuliza maswali, jawabu atakazozipata nyingine zikamtisha, akasema basi nisifanye hivi, nifanye hivi. Allah anasema yeye kawaangamiza wote, hakuogopa, hakutishika. Uqbaha na mwisho wake, nikiwateketeza wote hawa, sasa mimi nitaabudiwa na nani? Hii ardhi yangu ataimarisha nani? Haya mashamba atalima nani? Na wote watu wameangamia. La yakhafu uqbaha, kafanya maamuzi Allah, wala hakuogopa mwisho wake itakuwa nini. Mmefahamiana? Wala yakhafu uqbaha, yani la yakhafu taala, Haogopi Allah mtukufu aqibatu ihlakihim wa tadmirihim, matokeo ya kuwahilikisha na kuwaangamiza. Hakuogopa matokeo yake itakuwa nini, mbona wakiisha wote mimi nitakuwa sina wa kumwambia maneno, sina wa kunifanyia hili. Hakuogopa chochote. Ardhi mwanzo imeanza haina watu, walikuweko tu viumbe viumbe wengine, binadamu kaja mwisho kawaangamiza wote, wala hakuogopa wakiondoka wote itakuwaje. Ndo maana yake la yakhafu Allahu aqibata ihlakihim wa tadmirihim, Allah hakuogopa matokeo ya kuwahilikisha na kuwaangamiza wote. Kama yakhafu ruasau walmuluku, kama wanavyoweza kuogopa maraisi na wafalme, aqibata ma yafalun, matokeo ya mambo wanayoyafanya. Wanaweza kufanya makubwa, lakini halafu wakakaa wakajiuliza, jawabu nyingine zikawa zinawatisha. La, hii sasa itakuwa mbaya kwenye jamii ya kimataifa, tutasemwaje? Si tutaitwa madikteta? Na yeye anaogopa kuitwa dikteta. Tutanyimwa misaada. Sasa hili nalo litamtisha, nikifanya hivi nitakatiwa misaada. Ye mwenyewe anategemea misaada, lakini Allah anategemea msaada wa nani? Atatishwa na nani? La yakhafu uqbaha, kawaangamiza wote na wala hakuogopa matokeo ya kuwaangamiza wote itakuwaje, kama wanavyoogopa wafalme au maraisi wa duniani. Liannahu taala, hii ni kwa sababu yeye Allah mtukufu, la yusalu amma yafalu, anayoyafanya yeye hahojiwi na yoyote, hakuna wa kumhoji, kwa nini umefanya hivi, si bora ungefanya hivi. Nani anamhoji Allah? La yusalu, hahojiwi Allah amma yafalu, kutokana na anayoyafanya. Wahum yusaluna, watu wao ndo watahojiwa mbele yake, kwa nini umefanya hivi na usifanye hivi. Kwa hiyo pamezungumzwa nafsi wa nafsin wama sawaha, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa aliyeitengeneza vizuri, aliyeiweka sawa sawa kwenye matayarisho, ambaye ndo yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, baada ya kuiumba vizuri Allah akaipa hii nafsi uwezo wa kufahamu maovu na mema, kaifahamisha, kaiumbia uwezo wa kufahamu maovu na mema. Kila nafsi inao uwezo huo. Halafu akaiacha huru ili kuipa mtihani. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha, kwa hakika amefaulu atakayejituma kuitakasa nafsi yake kwenye taa, na amefeli yule atakayeizika nafsi yake kwenye masia. Kadhabat Samudu bitaghwaha, mfano wa waliofeli kwenye matumizi ya nafsi zao ni watu wa Thamudi, walikadhibisha haki iliyotoka kwa Mola wao kwa sababu ya upotevu wa nafsi zao. Hawakufanya walilotakiwa kufanya, wamefanya walilopenda wenyewe kufanya. Idh mbatha ashqaha, pale walipomteua mbabe wao akafanya kituko cha mwaka cha kumfanyia dharau na jeuri Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahum rasulullahi, na mtume wa Allah aliwaambia Saleh, mtume wao, naqata llahi wa suqyaha, jamani huyu ni ngamia wa Allah, chonde chonde mwacheni na zamu yake ya kunywa, msiingilie kati, yatakufikeni ya kukufikeni. Hawakumsikia, fakadhabuhu, wakamkadhibisha mtume wao, faaqaruha, na yule ngamia wakamuua. Na Allah naye akaonyesha reaction yake, fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim, akawaangamizilia mbali Mola wao kwa sababu ya kosa lao. Fasawaha, tena aliwamaliza wote, taifa zima. Wala yakhafu uqbaha, wala alipofanya Allah maamuzi hayo hakuogopa mwisho wake itakuwa nini, matokeo yake itakuwaje. Sasa si bora ni waache. Kafanya tu maamuzi na yeye magumu kama wao walivyofanya maamuzi magumu. Imefahamika? Kwa hiyo kwa leo inshallah tutaishia hapo. Wa ila huna tamma biauni llahi taala Tafsiru surati Shamsi. Hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratu Shamsi. Wa nafsin wama sawaha, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa aliyeitengeneza sawa sawa. Katika matayarisho ya nafsi ya mwanadamu Allah hajafanya makosa yoyote. We umesetiwa vizuri, uko vizuri tu. Kufeli na kupasi ni maamuzi yako mwenyewe. Qad aflaha man zakaha, kwa hakika amefaulu atakayeitakasa nafsi yake, akaamua kuchukua chaguo bora la kumtii Allah, huyu ndo kafanikiwa. Waqad khaba man dasaha, na kafeli yule atakayeizika nafsi yake kwa kuamua kuingia kwenye maasia, akafanya yale yasiyotakiwa, huyo kafeli, kaenda patupu, hana cha kulipwa akhera akifika. Kadhabat Samudu bitaghwaha, watu wa Thamudi walimkadhibisha mtume wao kwa sababu ya kupotoka hizi nafsi zao. Nafsi zao hazikwenda upande wa sawa, walikosea. Idh mbaatha ashqaha, walipomtuma yule mbabe wao. Faqala lahum rasulullahi, tena alishawaonya mtume wa Allah Saleh alayhi salam, naqatallahi, jamani huyu ngamia wa Allah, wasuqiyaha, mwacheni na siku ya zamu yake ya kunywa, siku ya kinywaji chake. Fakadhabuhu, watu taifa zima wakamkadhibisha mtume, wakaikataa haki. Faaqaruha, na yule ngamia wa miujiza wakamuua. Allah naye akachukua hatua, akafanya maamuzi magumu. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim, akawaangamizilia mbali Mola wao kwa sababu ya dhambi yao. Fasawaha, tena kawamaliza wote, mume mke, mkubwa mdogo, tajiri fakiri, msomi mjinga, wote wakaangamizwa. Wala yakhafu uqbaha, wala Allah hakuogopa mwisho wake itakuwa nini. Wachache waliomwamini mtume na mtume wao wameokolewa, wakaanza kuzaliana tena upya, kama wakati wa Nuhu kaambiwa, qul nahmil fiha min kullin zawjaini ithnaini, tulimwambia Nuhu, beba uingize kwenye hii jahazi yako viumbe wote kidume na kijike, maana tunataka kusafisha hii ardhi. Kwa hiyo watu walioingia mle hawafiki 100, umefahamu? Na wanyama akachukua dume na jike, kila kitu. Kwa hiyo ukimuona simba leo, chui, nani, Nuhu kafanya kazi ya kuchukua mbegu dume na jike kaweka kwenye safina. Ardhi yetu yote ilijaa maji, na milima yote mirefu juu ya ardhi ilifunikwa na maji. Maji yameachiwa kutoka juu. Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajarna al-ardha uyunan, na chini kwenye ardhi tukaifungulia chemchem kila pahala, mpaka mahala ambamo hamtoki maji, ikawa inabubujisha maji tu. Maji yanatoka chini na mwingine yanamwagika kutoka juu. Ardhi hii wakati ule ilifunikwa na maji yote mpaka milima. Mtoto wa Nuhu kaambiwa njoo ingie humu, kasema mimi nitakaa mlimani kule, hayafiki. Kaona hayafiki, kachukuliwa na maji huko huko, na babake anaona. Kaambiwa leo hakuna hapa salama ila atakayeingia humu. Na pale pia Allah wala yakhafu uqbaha, kaangamiza dunia nzima, ardhi yote hii, Ulaya, Marekani, mabara yote na milima yote mirefu ilifunikwa na maji. Waliokuwemo kwenye safina, maji yalipokauka ndo wakaanza kuzaliana tena, dunia ikaanza kupata viumbe mbalimbali. Lakini kama ardhi imefunikwa na maji, uelewe hata sisimizi ndani ya ardhi wamefariki wote. Umefahamiana vizuri? Wadudu wote, wanyama wote hawana makosa, lakini hata na wewe unakuwa na program zako kwenye kompyuta yako, wakati mwingine inaleta matatizo, unaambiwa uiflash tu, unaisafisha, unafuta kila kitu, unaanza kuprogramu upya na kuinstall vitu vingine. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Wallahu aalamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam bwana. Wa alaikum salam.
Maswala yangu mawili nataka kujua nielewe, inaniumiza kichwa,
Kujua na kuelewa si ndio hiyo hiyo moja au?
fahamu, nataka nifahamu.
Haya, inshallah. Ndio hiyo hiyo pia. Twende.
Na kwanza kwamba mkoba wangu na vitabu, lakini kama sina udhu naruhusika kuchukua na udhu sina, nataka nielewe. Na la pili, Allah amezungumzia mbingu kwamba mbingu itakapopasuka na nyumba zitakapovunjika na ardhi nayo itakapokatika katika mapande. Sasa nataka nifahamu kwamba ipo aya yoyote kwamba na arshi nayo itapasumana na arshi nayo ni kiumbe, kama na hiyo itatoweka. Kisha pia nataka nifahamu kwamba kwa sasa kama hatuna elimu hiyo sawa, iko mbinguni au Allahu a'lam, anajua mwenyewe.
Umeniuliza maswali matatu.
Mawili hayo mawili au chengi la tatu.
Mawili au matatu?
Kwanza kuhusu mkoba, huko na kitabu yani mawili.
Sisi tulivyosomeshwa zamani na walimu wetu na vitabu vya zamani ambavyo vingi siku hizi vinapigwa vita, unaambiwa watu wajinga hawakusoma. Tulikuwa tunaambiwa yahrumu ala almuhdithi arba'atu ashya, ni haramu kwa mtu asiye na udhu kufanya mambo manne. Sasa kitu ukiambiwa haramu maana yake ni kosa kufanya. Asiyekuwa na udhu kwake yeye ni haramu kuswali, kutufu akiwa Maka, kushika msahafu na kuuchukua. Kushika ni kama hivi tu kuukamata, labda umeondosha pahala ukaweka sehemu, au umeushika tu mkononi. Kuuchukua ni kwamba umeutia kwenye chombo unasafiri nao au vipi. Zamani tulikuwa tunafundishwa hivyo. Kwa hiyo mtu anapaswa awe na tahadhari. Na halafu suala la mtu kukaa na udhu hasa Muislamu ndo uzuri, kwa sababu alwudhu silahul mu'min. Mtume alipokwenda Miraji alisikia, alikaguzwa peponi, akasikia footsteps, hatua za mtu anayetembea. Sema utembeaji huu kama huyu mtu namfahamu. Akauliza kumuuliza mwalimu wake Jibril, huyu anayetembea nasikia miguu yake huku nani? Akaambia huyo bwana ni mwanafunzi wako Bilali ibn Rabah. Kishafika peponi, akaambia huyu bwana ana ofa maalum. Basi aliporudi akamuuliza, mwenzetu una amali gani? Maana nimekusikia peponi unatembea. Akasema ya Rasulullah, mimi nina nini ninachofanya bwana? Mimi sina kitu. Hapana, unacho, niambie. Akaambia mimi labda kikubwa ninachofanya najitahidi saa zote niwe nina udhu. Akaambia basi hicho ndo kitu kilichokupandisha hadhi mbele ya Allah. Ye ukitoka tu anatia udhu mwingine na anapiga rakataini tahiyatul udhu. Ilikuwa ndo dasturi yake. Saa zote yuko na udhu. Sio kuoga tu ukajitiatia na perfume ukaenda kazini, na udhu uwe nao. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunalelewa tahadhari ya kufanya mambo ambayo yanavunjia heshima vitu vitukufu kama hivyo Qur'ani na mambo mengine. Sasa siku hizi tena watu wanajuzisha tu kila kitu kila kitu. Hii inakuwa ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Kukaa na udhu vizuri ndio jambo linalotakiwa. Kwa hiyo jawabu ni kwamba haifai kubeba vitu vitukufu kama Qur'ani ukawa huna udhu. Lakini ukiuliza tena kwa mwingine utapata fatwa inafaa. Wewe chukua chochote utakachoona hiki kizuri zaidi. Umefahamiana? Maana watu wema Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ni wale ambao wanasikiliza kauli tofauti za watu tofauti, alafu wanazipima katika mzani, wanachagua iliyokuwa bora. Umenifahamu? Hilo la kwanza. La pili kuhusu arshi, arshi ni kiumbe kama ulivyosema, na Allah amesema vyote tunavyovijua sasa hivi viko on temporary terms, ni vitu vya muda. Kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul mulku wa ilayhi turjaun. Vitu vyote mnavyovielewa nyinyi kwenye ulimwengu wa mbinguni na ardhini vitakufa navyo kama mnavyokufa nyinyi, vina mwisho wake, vina umri wake. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, yani anabakia mwenyewe peke yake. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawatu wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, siku ambayo atabadilisha Allah ardhi isiwe kama hii ardhi mlioizoea nyinyi, atabadilisha na mbingu, animaanisha na vitu vyote vilivyoko juu, isiwe kama hivi mlivyovizoea. Na vingine hamvijui, lakini mmepewa taarifa, mnajua majina yake. Vyote Allah atadestroy. Mbingu vyote vipo vya muda, vina umri wake. Allah ataviondosha, alafu aanze kuseti hivyo vyenye ulimwengu wa milele usiokwisha. Jengine,
Ni
si nilikwambia matatu, ukanambia mawili. Pepo iko mbinguni au iko ardhini au iko wapi? Pepo sijui iko wapi. Allahu aalam. Pepo sijui iko wapi, kwa sababu ujue pepo ni kubwa kuliko hata hiyo mbingu, eneo lake ni kubwa, na moto nao mkubwa kuliko hii ardhi. Kwa hiyo hata tukisema iko hapa ardhini huo moto hatujui. Umesoma kidogo kompyuta, unayo elimu ya kompyuta, computer science? Huna hata idea, huna. Kuna kitu kwenye kompyuta kinaitwa zipping, uzip kitu. Mle unafungua mafolda na kwenye mafolda mna mafaili tele. Ukifungua ukayaweka kwenye control panel pale, alafu ukawa una run moja moja, yani unaona mzigo, kompyuta imesheheni madude tele, lakini vyote vile unavizipu unaviweka kwenye kitu kidogo, icon ndogo tu, alafu unaipoteza, inaondoka. Ukiitaka unaitafuta ile icon, ukikliki tu inafunguka, vinatoka vitu tofauti tofauti. Kwa vitu vingine sasa hivi viko kwenye icon, Allah mwenyewe kaficha. Yaani sayansi yenyewe inatufundisha. Kwa hiyo pepo iko wapi sijui, kama iko mbinguni, iko hapa ardhini, iko Ulaya, Afrika, sijui lakini ipo. Nimefahamiana eh? Ipo. Vipi, hujaridhika na jawabu yangu? Eh? Aya, basi ndo hivyo, ipo. Naam Sheikh.
Nina swala moja bali kidogo, hebu niweke sawa, sababu
Kwani si umekaa sawa hapo?
sasa hawa watu walioangamizwa hawa Nabii Musa hawa, wakati huo enzi hizo, huyu hawa ni miongoni ya kizazi hiki cha mama Hawa na Adamu, au wakati wa Adamu alikuwa hajaumbwa bado?
Kweli kumbe unataka kuwekwa sawa. Ni kizazi cha Adam bwana, ni kizazi cha Adam. Nabii Adam yeye mwenyewe alikuwa ni nabii, kwa hiyo watoto wake aliyowalea ndo umati wake. Maisha yake aliyoishi, kalea watoto wake, akawaongoza kwa muongozo wa Mola wake aliyemuumba. Lakini pia walitokea wengine wakorofi na wengine wema. Kama unasikia mauaji ya kwanza Wameanza watoto wake mwenyewe Baba Adam alayhi salam. Baada ya kuondoka yeye, waliokuwepo wakafata ule mwongozo wake. Lakini ni dasturi ya mwenendo wa maisha ya watu. Madam kuna wazuri na wabaya, hapa kuna kuwa na natural competition, mashindano. Wanaoghilibu ndo wanaokuwa wako juu. Wabaya huwa wanashinda wakati wale wema wanapotoweka, wanafariki watu wema. Kwa hiyo ubaya unakuja juu na kithiri. Ubaya ukishakuwa mkubwa, haki imepotea, Allah ndo huleta mtume mwingine kuja kuwatoa watu kwenye kiza akawaleta kwenye nuru. Kwa hiyo miaka mingi baada ya kuondoka Nabii Adam, akaja mtume mwingine Idris alayhi salam kuja kurevive dini. Wakakubali waliokubali na wakakataa waliokataa kama kawaida. Kwa hiyo alipoondoka Nabii Idris, waliokuwa wamemkubali wakaendeleza sera yake, lakini na kama kawaida, kwa sababu hawa ni wanakufa, juhudi huwa inapungua ya kurekebisha ile mwenendo wa dini. Wale wapinzani makafiri wanapata nguvu tena. Baada ya Nabii Idrisa, naona ndo akaja Nabii Nuh. Miaka mingi, lakini sio kwamba ni papo kwa papo. Nabii Nuh naye akalingania, kakuta watu washakuwa wakorofi. Yeye ndo kapata kazi ngumu, kwa sababu hata watu 100 muda wote miaka 950 hakupata hata watu 100. Hawa walioingia humo kwenye safina, kalingania, waliomkubali walikuwa wachache, wengi walikuwa wamempinga. Kwa hiyo ni kizazi hicho hicho cha Adam. Kwa hiyo kwa sababu palifanyika universal destruction wakati wa Nabii Nuhu, sisi tuliopo leo ndo tunaitwa dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Hichi ni kizazi cha wanadamu cha pili baada ya kile cha kwanza cha Adam. Kizazi cha pili cha wanadamu waliojaza ulimwengu sasa kinatokana na wale wachache waliokuwemo kwenye safina ya Nuhu. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi innahu kana abdan shakura. Hawa waliopo sasa ni kizazi cha wale waliobebwa kwenye safina pamoja na Nuhu. Nuhu alikuwa ni mja mwenye shukurani sana kwa Mola wake, mtu mwema sana. Umekaa sawa hapo? Haya, baada ya miaka mingi ndo akaja hao kina Hudi, baada ya miaka mingi akaja Saleh, baada ya miaka mingi kaja Ibrahim, kwa utaratibu kama huo. Lakini wote wanatokana na Adam alayhi salam. Adam ndo wa kwanza, binadamu wa kwanza, sote tunatokana na yeye. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa tulikuwa hapo kwenye maangamizi, Allah alipoangamiza hawa watu wa Thamudi baada ya kufunga hiyo amri ya Ramadhani. Ukiangalia Allah anapeleka maangamizi basi wapa maelekezo na kwamba Thamudi kama Nabii Musa wakati anataka kuangamiza Firauni aliondoka na wale watoto wake, akasema akapita baharini, akamwelekeza na Allah. Kwa hiyo wale watu wa Firauni walipoingia pale, Allah akafanya maangamizi yake. Akiangalia na watu wa Luti, Nabii Luti akatoa maelekezo fulani, akasema mji utaangamia. Sasa hawa watu wa Nabii Saleh wao maangamizi yao ya Luti ilikuwa kuokolewa kwa hawa mji walifanyika vipi, alafu wao kwa upande wao.
Wembe ndo ule ule, ushindi tu. Saleh aliambiwa aondoke na watu wake ambao hawakuwa wengi. Kaondoka kwenye mji, akawaambia watu wake, tamattau fi darikum thalathata ayamin dhalika wa'dun ghairu mardud, stareheni katika nchi yenu kwa muda wa siku tatu. Wamepewa siku tatu ofa. Huo ni waadi wa Allah, hapatofanywa tofauti. Kwa hiyo yeye aliondoka na watu wake. Huku nyuma wa kuangamizwa siku ya kwanza wakabadilika rangi zao, sijui wakawa vingine, sijui walibadilika badilika rangi kwa muda wa siku tatu, rangi tatu. Hiyo siku ya tatu ndo ikawa ya kuangamizwa. Waliangamizwa kwa ukelele tu. Wanasema wazungu, anything in excess is defective. Kitu chochote kikizidi kiwango huwa kina madhara.
Hata sukari ukiitia nyingi ukala, unaweza kuwa mtamu wote mwili mzima. Chumvi pia ina madhara. Kwa hiyo na mwanga nao pia una madhara. Mwanga unaua ujue, mwangaza yani. Ukizidi kiwango cha macho yako kuona unakufa. We usikae pale kwa wachomaji wale wa arc welding na macho yako matupu. Wenyewe si wana vigae vya kiza wanatizamia, akishalenga pale alafu wanaziba macho. Ukiutizama ule utapofuka macho. Umefahamiana? Sasa ule ndo mdogo. Ukizidi mwanga unaua. Na sauti pia inaua. Kwa sababu uwezo wa ngoma yako ya sikio, yani ear drum, umepimwa. Ukipigiwa sauti zaidi ya uwezo wa sikio lako linapasuka hiyo ear drum. Na ukizidi zaidi na wewe mwenyewe unakufa. Kwa hiyo hawa waliangamizwa kwa ukelele, sauti ilikuwa kubwa kuliko uwezo, ndio wamekufa. Waliokolewa walioamini, waliobakia wakaangamizwa. Kwa hiyo ukelele uliopigwa waumini wala hawakuusikia huko. Tumefahamiana? Haya. Swali jingine. Inatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.